Ningependa tuweze kuangazia habari ambazo zimechapishwa kwenye magazeti. Naanza na gazeti la The Star pale umeandika "Counties 400 billion, Mount Kenya big winner." Yaani wanasema kwamba katika mgao wa counties ambao tayari imetangazwa pale na Division of Revenue pale wanasema kwamba kitita ambacho itakuwa inagawanywa katika bajeti ya mwaka inayoanza baada ya kusoma kwa bajeti pale, idadi ambayo pesa ambayo itakuwa inagawanywa katika counties ni 400 billion, na kati ya hii 400 billion inasemekana kwamba eneo la Mount Kenya ama kaunti za Mount Kenya kwa ujumla ndio wameweza kupata mgao zaidi, ukizingatia vile formula imetumika kuweza kutoa huo mgao pale, na hii inakinzana na msukumo ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo la Mlima Kenya ambapo wanataka kwamba labda pesa iweze kugawanywa kulingana